Eyes on, hands off. Umenielewa? Ili huyu bwana akiharibu, sasa wewe unakuja na kamati yako ya ulinzi na usalama, bwana umeharibu, sasa bwana jela ile pale. Umenielewa? Tukikaa sisi wenyewe huku tukiharibu, sasa nani atatuwajibisha?
Itakuwa ngumu.
Itakuwa changamoto. Umenielewa?
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa muda wote eyes on, hands off.
Off. Yeah.
Lakini inapotokea lolote ni lazima sisi tushauri, tuangalie, turekebishe, tukanye, tuonye vitu kama hivi.
Sasa.
Ndio kwa maana tunamweka mkurugenzi.
Sasa.
Mkurugenzi tukimweka, huyu tunaweza kumwajibisha. Si uko chini yetu?
Ndio.
Tunaweza kumwajibisha, lakini huyu sasa yeye ndio hands inatakiwa iwe on, umeelewa? Na eyes on.
On.
Lakini sisi tunakwenda eyes on, hands off.
Off.
Mikono yetu ndio huyu bwana.
Sasa.
Sio kanafahamika vizuri eh?
Sasa.
Kwa hiyo ipo hivyo, lakini sincerely mimi niwashukuru ndugu zangu kwa usimamizi wa karibu, tunawapongeza sana. Sasa tuendelee kushirikiana.
Amin.
Tuendelee kushirikiana pale maeneo ambayo tunaona pana changamoto, msiwahukumu hawa vijana. Sawa? Mhukumuni huyu bwana. Chukueni namba yake leo, Dr. Mbonde, mwambie huyu kijana wako anaharibu, hatumtaki hapa.
Sasa.
Na sisi tutakuwa tayari kufanya nini? Kumtoa hapa. Tunaleta mtu mwingine mwenye weledi. Huyu bwana akiharibu, tuambieni huyu kijana wako anafanya nini? Anaharibu hapa. Sawa? Tutawasiliana na Dr. Mbonde, tutawasiliana na katibu mkuu kwa sababu yeye ndio accounting officer. Unaona, kwa mujibu wa mwongozo ule unamzungumza accounting officer, lakini anaweza kudelegate power to any government official kwa ajili ya kufanya majukumu yake.
Mradi huu mmeuamini mkoa wa Simiyu mkauleta, ni zawadi kwetu sisi wana Simiyu, lakini ni zawadi zaidi kwa sisi wana Bariadi. Baadhi ya mambo ambayo yalielekeza mkuu wa mkoa ni pamoja na watu ambao wamechukua tenda mbalimbali, kwamba watu wanatoka nje kabisa ya mkoa wa Simiyu. Akatoa kia maelekezo hayo, akasema akapendezewa, kwa sababu sisi kwetu mradi unapokuja ni fursa pia ya ajira. Kwa hiyo akasema kwamba kama Simiyu wawe considered zaidi, hata kama basi inawezekana basi kuwepo hata percentage kama ni 60 kwa 40, basi na wenyewe wenyeji wa hapa nao waweze kunufaika. Hiyo ndio ambayo mkuu wa mkoa alienda kwamba isimamiwe. Lakini lingine katika kusimamia, Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama wilaya ni kuahidi hatutalala pamoja na mkoa. Maadamu mradi huu uko katika wilaya ya Bariadi na mkoa wa Simiyu, sisi tutaendelea kufika hapa, na kama tukiona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, hatutasita takuleta TAKUKURU, hata kuleta QS ili kuhakikisha kwamba thamani ya mali inaonekana kama ambayo Mheshimiwa Rais amewazawadia wana Simiyu.
Hata waliopewa tenda kufanya hii kazi umewaamsha pale ambapo tulikuwa kwa njia moja au nyingine tulikuwa nyuma, na hakika sasa tunaongea lugha hii moja. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri, maelekezo yako yote uliotoa tutakwenda kuyasimamia ipasavyo, na kama ulivyoelekeza, kokoto zenye saizi inayotakiwa kukaa kwenye nguzo itakaa kwenye nguzo, tutakwenda kutekeleza yote. Tukuombe kabisa pale ambapo umeona kuna mapungufu utusamee kwa njia moja au nyingine. Lakini mkanganyiko ambao unaelezwa kutokana na huyu mkuu wa chuo hapa pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilikuwa ni kwa nia moja tu, ni kujenga, kwa sababu sisi mkoa wa Simiyu tumefarijika sana na ujenzi wa hiki chuo cha VETA.
Utekelezaji wa mradi huu mpaka sasa upo katika hatua ya msingi ambao unakadiriwa kuwa ni asilimia 13 kulingana na shughuli zilizopangwa kutekeleza au kufanyika. Katika utekelezaji wa mradi huu tumekutana na changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea utekelezaji wa mradi kuwa nyuma na mpango kazi wetu kwa takribani wiki 3. Mkanganyiko wa maagizo na maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na kwa wakati tofauti na viongozi mbalimbali wanapokuwa wanatembelea eneo la mradi bila kuweka maandishi ambayo yangetumika kwa ajili ya kumbukumbu za mradi, kwa sababu mradi ni mkubwa, lakini pia kwa ajili ya hatua zangu za utekelezaji.
Sasa nielekeze hapa Mheshimiwa DC, program of work hiyo ni lazima iletwe kwako ya kila jengo. Sio ya site nzima, ya kila jengo. Kwa sababu tumetembea kila jengo lina fundi wake. Kila jengo lazima iwe na mpango kazi wake kwamba kazi imeanza lini na itaisha lini na kila siku kazi gani inafanyika. Tena iwe kwa Kiswahili.
Mimi naitwa Chuma. Mwonekano wangu unazingatia simu kali zaidi, na mimi ninatumia Vivo V23 5G.
Nasemaje? Inawezekana kuwa na simu yako. Kuwa wa kwanza kumiliki toleo jipya la Vivo V23 5G kwa kuweka oda yako mapema kuanzia tarehe 21 Februari hadi tarehe 27 Februari 2022. Kumbuka kutakuwa na zawadi kabambe kila ukiweka oda. Tembelea maduka yetu yanayopatikana nchi nzima ili kuweka oda yako. Huku malipo ya awali kwa ajili ya pre-order ni kuanzia shilingi 100,000 na utamalizia kiasi kilichobaki baada ya simu kufika. Simu zitatolewa ndani ya siku 3 baada ya oda yako, yani ni tarehe 28 Februari mpaka tarehe 2 Machi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu namba 0764 66 99 99 au 0800 75 01 13. Smartphone ni Vivo.